Tuangalie kwa haraka sana ishara ambazo unaweza ukaangalia na ukajua mtu ambaye sio mtu halisi bali ni roho. Nitarudia, maroho yako katikati ya wanadamu na yamevalia mili ya wanadamu kama wanadamu wengine, na ni ngumu sana kutofautisha ni nani roho na ni nani mwanadamu. Lakini ishara ambazo naenda kushiriki utaitumia kuangalia na kujua huyu mtu ni roho na huyu mtu mwingine ni mwanadamu. Na tunaangalia excuse me, katika kitabu ya 2 Corinthians chapter 11 verse 14 tunaona maandiko inasema ya kwamba malaika wa kuzimu wanaweza wakajigeuza kuwa kama malaika wa nuru. In another word, wako malaika wa kuzimu wako na uwezo ya kujigeuza kuwa kama malaika. Kwa hivyo wanaweza wakajigeuza kuwa kama wanadamu, na sitaki kuongelea maandiko mengi kwa sababu ya muda. Kwa hivyo tunataka tuangalie ni nini ambaye hawa maroho ambaye yamevalia mili ya wanadamu yamekuja kufanya duniani kwa wanadamu. Kitu ya kwanza, wako na makusudi, zile tunaita mission, na mission yao ya kwanza unaweza ukaiangalia kwa advertisement. Nisikize vizuri msikilizaji wangu, kwa advertisement yoyote ambayo unaiona utaona kuna advertisement ina advertise mafuta ya kupika, lakini mwanamke mwenye ana advertise hiyo mafuta ya kupika utaona amevalia mavazi ambayo inaonyesha uchi wake kwa yale mabango. Kitu ya kwanza, hiyo ni character number one ya hizi maroho. Na utaona hizi mabango mahali popote ziko, wanawake ambaye wana advertise mafuta ya kupika au wana advertise pengine nywele au wana advertise mtindo fulani wa nguo, iwe ni mwanaume ama ni mwanamke. Kitu ambayo huwa wanakuwa wanafanya katika ulimwengu wa roho ya watu ambayo wanaishi hiyo maeneo ni kusukuma roho za usharati. Na inafanya aje? Hizo picha zao vile wamevalia na vile wamekaa in a seduction way, ndio ina kwa ulimwengu wa roho inanena usharati na ukahaba na umalaya kwa wale watu ambaye wako katika hiyo mji. Na utaona mitindo yote ya kisasa ikitokea mavazi lazima ifanyiwe a very mega advertisement. Ni kwa nini? Ili iingie ikamate watu wa hiyo maeneo. Na tunaangalia kitu kingine, hizi mabango ambazo zinawekwa huwa zinaeneza uzinzi, na zingine zina advertise pombe, zingine huwa zina advertise sigara, zingine huwa zina advertise vurugu. Unapata wakati watu wanaangalia hizo mapicha ambazo zimepigwa ama zimewekwa kwa mabango, zinasukuma roho fulani kwa watu ambaye wanaishi katika maeneo hayo. Kitu kingine nataka tuangalie na haraka haraka, haraka sana ni ya kwamba hayo mabango yanakuanga na makusudi, ili watu ambaye wanaishi hapo wavutiwe na hiyo mitindo ambayo inakuwa advertised. Na tunataka tuangalie kitu kingine kwa haraka. Kwa hivyo kama ni kwa wanaume, utaona wana advertise machain, wana advertise haircuts, wana advertise vile wanaume wanavalia na mitindo ya kisasa, na vivyo hivyo wanafanya hivyo, ndio yale maroho katika hayo mabano, maana wengine sio wanadamu, ni maroho ambayo zimevalia mwili ya wanadamu. Picha zao zikiwa hivyo zinahubiri ama zinaachilia maneno katika ulimwengu wa roho ya kunasa na kukamata watu ambayo wanaishi katika mji huo. Kitu kingine nimesema, hizi maroho huwa zinakuwa katika eight influence of zile tunaita eight systems of influence, na hizi eight systems of influence ni zile ambayo huwa zinatawala dunia, the world system. Kwa mfano government, education, ile ingine tunaita entertainment, ingine tunaita sports, ingine tunaita health, na hizo zingine nitakuja kuuza baadaye. Kwa hivyo unapata hawa wanadamu ambaye ni maroho ndani ya watu huwa wanajificha katika hizo systems na wanatawala, wanaingia katika ofisi ambazo ziko na nguvu. Kama ni kwa sheria, wanakuwa ndio wakuu wa sheria. Kama ni kwa serikali, wanakuwa wakuu viongozi, ili kukiwa na kazi ya Mungu ambayo inataka kuinuka ama imeinuka imepita limitation fulani, hao ndio wanagonga na kupiga hizo kazi ya Mungu ili isiinuke zaidi ya hapo. Na kitu kingine, hizi maroho ndio zile maroho ambazo huwa zinasukuma maroho kwa watu na ni wanadamu, ni maroho ambayo imevalia mili ya wanadamu, ndio zile maroho huwa zinapigana na kazi ya Mungu na kuonyesha watu wa dunia Kazi ya Mungu ni ujinga, kazi ya Mungu ni upumbavu, kazi ya Mungu ama watu ambao wamevalia nadhifu, hizo roho kwa hao wanadamu ndio huwa zinaongea, zinasema huyu mtu ni mshamba. Wakati unaona dunia inakuonyesha, inaona kama we ni mshamba sababu ya kuvalia nadhifu, ujue sio wanadamu unapigana na wao, ni ile maroho imevalia mili ya wanadamu, maana inaleta deception. Ndio ili kitu ambazo ni takatifu ionekane ni ujinga na ni upumbavu. Kwa hivyo inageuza kazi ya Mungu ama chochote Mungu anafanya ikae ni ujinga kwa watu. Kwa hivyo wakati wanashawishi watu hivi, unapata watu wanavaa kwa mitindo ambaye dunia inavalia ama kwa mitindo ambaye hao wanataka, ndio ili wa recommend waseme now you look beautiful. Kwa hivyo wanapigana na kitu yote ambaye ni takatifu. Kitu kingine ni ile maroho ambaye ni watu ambaye wanakuanga na roho ya kueneza ugomvi. Unaweza ona ni wakati wa uchaguzi ama kabla ama katikati ya society, kuna watu kazi yao inakuanga ni kuchochea watu wapigane, watu wauane. Kuna kuwa watu wakiuana, unapata ndio wanavuna sadaka yao kutoka pale. Ingine ni chuki, unapata wanaeneza chuki. Ingine inakuwa ni hasira. Na unajua mtu akikwazika ama mtu akikasirika, utakatifu ya mtu inapoteanga. Ndio unaona mtu yote anatumiwa na Mungu lazima anakaa akichunga anga yake, na anakuwa mtu ambaye sio mwepesi kwa hasira ama kujipeana kwa hasira, maana hapo ndio adui huwa anaiba na kupoteza utakatifu ya mtu. Kitu kingine, hawa maroho characteristic yao huwa wanapenda nimesema kujiiga ama kuvalia mitindo ya fashion. Kwa hivyo hao ndio wanaanzisha fashions na wanaweka hizo fashions ya vile wanawake watavaa, vitu ambayo watajipaka, vipodozi na zile matumizi, anything artificial ni hao huwa wanasimamia, na makusudi ya wao kusimamia ni ili waeneze ama wasukume roho ya uzinzi na roho ya usharati. Kwa hivyo hao ndio the people behind any immorality, any seduction. Ndio leo unaweza ona advertisement inafanywa vile nimekueleza. Advertisement ya mafuta ya kupika inaadvertisiwa na mwanamke ako uchi. Advertisement ya mafuta ya kujipaka inaadvertisiwa na mwanaume ambaye ako uchi. Ni kwa nini? Maana hivyo ndio wanaingiza hiyo roho kwa society, roho ya uzinzi na roho ya usharati. Na nimesema hao pia maroho ni wengine ni mamovie star, wengine ni waimbaji wakubwa, na wengine ni wanariadha wakubwa. Ndio unaona katika uimbaji katika movie yao utapata imejawa na seduction na mavazi ya fashion ambaye inahubiri dunia na inahubiri inaonyesha watu kukua uchi ndio fashion. Na kwa sababu hizo ndio movie ambazo tumeziweka kwa program zetu, hata kwa local stations, unapata hiyo roho inaingia na inasambaa kwa watu kwa haraka, na ndio inavunja ndoa. Kwa sababu wakati watu madada zetu wanaanza kuvalia nusu uchi, wanaanza kuvalia wakiexpose their private part, wanaume wakiona wanatamani kulala na wao. Wakati wanalala nao ama wakiwaza kulala nao, tayari washalala na wao, wameshajichafua katika ulimwengu wa roho. Na ndio unaona watu wengi ambaye ni mamovie actors mara mingi ni mapepo na wamevalia mwili ya wanadamu, sababu wako na agenda ya kuexecute ama ya kutenda. Kitu kingine ni waimbaji wale superstars, uangalie wote sio wanadamu, wengine nimesema ni maroho, maana wako na kazi ya kuingiza sexual immorality na violence kupitia uimbaji wao. Ndio unaona ukisikiza wimbo ya dunia inakuwa na uzinzi na uchafu, kwa sababu ni agenda yenye lazima wapush katika kila generation. Kitu kingine ndio unaona mamovie kama pornography inaaktiwa na maroho ambayo imevalia mili ya wanadamu ili wasukume hizo roho kwa watu. Na unaona michezo ingine kama kwa mfano mchezo kama ya boxing, tunaitwa sisi, tunaambiwa ni mchezo, ni masaa wa Kristo tufunguke macho. Hiyo sio mchezo, hiyo ni vita. Mahali watu wanapigana, wanavunjana meno, wanatoana macho, damu inamwagika. Maana hizo damu zinamwagika ndio kafara yao ambayo wanajichukulia. Kwa hivyo ni hao wanainitiate michezo ambazo zitawapatia sadaka. Na juzi nimesema excuse me, kama mpira, unapata mpira ikichezwa kuna watu wao wanajua sababu timu yao imeshindwa. Hivyo ndio vile wanatoa watu kafara. Na kitu kingine, wakati wale wanacheza beti, wanacheza hizo sport pesa na hizo bettings, ni nafsi zao huwa zinakamatwa, na ndio unaona wanakuwa addicted na wanakuwa watumwa. Wakishika pesa zinaishianga kwa hizo michezo. Na vitu vingine tumeangalia, tumeona ni fashion, na nikasema wanawake wote ambao huwa wanavalia high heels zinakuwa ni nguvu, ni zile urembo zinatoka kwa ufalme wa giza. Ukivalia high heels, mtu hukuwa na roho ya majivuno na roho ya kiburi. Hata wewe mwenyewe anza kufanya uchunguzi, siku umevalia hizo viatu na siku umevalia zile viatu zingine, tofauti ni gani? Na kitu kingine nataka tuangalie, maandiko inasema in John chapter 2, 1 John chapter 2 verse 15, ya kwamba ukipenda dunia unakuwa adui wa Mungu na upendo wa Mungu haiko ndani yako. Shiriki video hii ifikie watu.
Wapate kufunguliwa macho. God bless you. Shalom.